Pray this way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndicho kinazuia watu wengi kufikia wokovu wa Bwana,
It's what hinders so many to get to the salvation of so many, not being commanded.
kuto kuagizika, upumbavu wa kutokuagizika wa maneno mengi.
A prating fool.
Haleluya! Na huwa hii ni roho ya laana hii.
Hallelujah. And this is a spirit of a curse.
Umutu tangu kwa baba na mama ulikuwa mtu wa maneno mengi.
From your parents' place, you are one who was full of prating.
Baba akiagiza nawe unanena kule moyoni,
When your father urges you to do something, you also speak.
hata unawaza kumfunga kinywa kabisa, asizungumze
You even think of shutting his mouth.
kule moyoni.
In your heart, he's always shouting.
Kila siku ni makelele tu. Moyo wa mzazi unaita makelele, maagizo ya baba unaita makelele, maonyo ya mama unaita makelele.
You are calling the heart of your parent that it's shouting. You are calling the commands of your father as shouting. You are calling the warning of your mothers as shouting issues.
Iko siku utakuja tamani mtu akuonye hivyo,
There is a day you'll want someone to come warn you, and you'll not get it.
utamkosa. Haleluya, utamkosa.
Hallelujah. You'll not get one.
Tusomee mstari wa 9.
Read for us verse 9.
Ni kurefu ukitaka mwenyewe historia hiyo.
It's a little bit long.
Ni Wafalme wa Pili mlango wa 5,
2 Kings chapter 5.
lakini tusome kuanzia mstari wa 9 uende mpaka wa 12.
Let's read from verse 9 through 12.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
So Naaman came with his horses and with his chariot and stood at the door of the house of Elisha. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be clean. But Naaman was wroth and went away and said, Behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God and strike his hand over the place and recover the leper. Are not Abana and Pharpar rivers of Damascus better than all the waters of Israel? May I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage.
Kuagizika.
Being commandable.
Maneno ya Mungu yanaweza fanana kama madhaifu, lakini tazama yametoka kinywani mwa nani?
The word of God can, but remember, where have they come from?
Anayekuagizwa kafanya hivyo unavyoagizwa ni nani?
Who is telling you to do whatever he's commanding you?
Je, ni mjomba wako?
Is it your uncle?
Ni mhubiri?
It's the preacher.
Ni mtu wa Mungu.
He's a man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungejaliwa kutambua hivyo,
If you're unable to keep that and know it,
ungeona wokovu.
you'll see salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungeona wokovu.
You'll see salvation.
Naamani akachelewa, lakini baadaye akatii.
Naaman was late, but he accepted
Katika njia huko kwa huko akaenda mtoni.
and went into the river.
Si mto ya kwao Farpari sijui na nini ile.
Not Pharpar and Abanas.
Akaenda mto wa Yordani, sawa sawa na neno la mtu wa Mungu.
He went in the river of Jordan in accordance to the word of the man of God.
Na hakuongeza kuoga mara 10, mara 7.
And he didn't wash 10 times, 7 times.
Na hiyo mara 7 mwili ukarudi kama mtoto mchanga.
And the 7th time, his flesh was clean as that of a child.
Ukarudi kama mtoto mchanga.
It became like that of a newborn child.
Karudi nyumbani ametakasika.
And he went home when he's cleansed.
Hata wewe inaweza kuwa umechelewa kutakasika,
You too, you can be late in getting cleansed
maana ile la kuokoa likinena unakasirika.
because you are angered when the word to save you is brought.
Unakataa agizo mahali.
You refuse the command and you refuse the warning.
Unakataa onyo mahali. Haleluya.
Hallelujah.